Hatimaye kwa mara ya kwanza imepatikana the biggest European SUV ever, ni Mercedes-Benz GLS 450D ya mwaka 2024. Hii ni kubwa kulinganisha na Toyota Land Cruiser ambayo ina urefu wa mita 4.9. GLS ina urefu wa mita 5.2 na urefu kwenda juu ni futi 5.11. Nimesema ni kwa mara ya kwanza imepatikana the biggest SUV kwa sababu European cars kama vile Mercedes-Benz hapakuwahi kuwa na SUV kubwa kama hii. Naam, karibu sana kwenye review ya Mercedes-Benz GLS ya mwaka 2024 kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Karibu, hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. E bwana, nianze kwanza na upande wa mbele. Kuna show grill ambayo imewekewa line bars 4 nene pamoja na round logo ya Mercedes-Benz, na chini kuna black gloss pamoja na multi beam LEDs light ambazo kila moja ina jumla ya LED 114. Hizi ni moja kati ya taa ambazo zina mwanga mkubwa zaidi. Yaani kama kweli unahitaji gari ya kutembelea usiku, hii ni gari ambayo unahitaji. Ukienda nyuma, upande wa nyuma bwana, utaona kuna exhaust mbili, lakini ni fake exhaust. Sio fake kwa maana ya kwamba hakuna exhaust, hapana, ila ni fake kwa maana ya kwamba unazoziona nyuma ni tundu tu za kuonyesha exhaust, ila exhaust zenyewe zipo chini ya gari. Na Mercedes-Benz wamefanya hivi ili kuweka usalama, kuhakikisha kwamba sio rahisi mtoto kuingiza mkono akapata madhara ama akaingiza kitu chochote kile. Na kama utafanikiwa kufungua buti, utakutana na buti yenye ujazo wa lita 470 na sehemu ya spare tire, ila hakuna spare tire, kitu ambacho unatakiwa kuelewa ukinunua hii gari haiji na spare tire, ila ipo sehemu ya kuwekea spare tire kama utanunua na kuweka. Lakini pia unao uamuzi wa kuamua ukalaza siti za nyuma na ukapata space zaidi, ambapo ile buti itafikia ujazo wa lita 890. Na ukienda upande wa ndani, Mercedes-Benz GLS ya mwaka 2024 inaingia idadi ya watu 7 ndani, na row ya nyuma kabisa ni watu wawili, japo bado space yake sio kubwa sana, ni ile sehemu ambayo watoto wanaenjoy zaidi kulinganisha na mtu mzima. Na row ya kati inaingia watu watatu, ambapo hapa unakaa kwa kujiachia kabisa na utaenjoy zaidi kama mtakaa watu wawili tu, kwa sababu ile sehemu ya armrest kuna wireless charge, lakini pia kuna tablet ambayo unaweza ukaichukua na kucontrol baadhi ya features ndani ya gari, lakini pia kuna infotainment screen kwa ajili ya kuenjoy entertainment nzuri ndani ya GLS. Na ndani mbele, upande wa mbele sasa bwana, kuna design moja kali sana, leather fulani ambayo imepigwa kuanzia katika siti zenyewe, lakini pia ipo mpaka katika dashboard, lakini pia kuna wood ambayo imetapakaa katika dashboard na katika sehemu ya center console pale, lakini pia kuna infotainment screen moja kali sana. Na kitu kikubwa ambacho kipo sasa hivi, hii infotainment screen ya GLS ya mwaka 2024 inatumia latest version ya MBUX. Hii MBUX ni software ambayo Mercedes-Benz wanatumia katika gari zao. Naomba nipeleke special thanks kwa Auto Trader kwa sababu hizi video ambazo unaziona ni za kwao kutoka katika YouTube channel yao. Hii ni kampuni ambayo inahusika na ununuaji pamoja na uuzaji wa magari pale UK, lakini pia wanafanya review ya magari mbalimbali. Kikubwa ambacho unatamani kujua ni inakuwaje ukipata nafasi ya kuendesha hii gari. Hiki ni kitu ambacho siwezi kukuambia kwa sababu sijapata experience ya kuendesha Mercedes-Benz GLS ya mwaka 2024, ila nimemsikiliza vizuri mshikaji kutoka Auto Trader anaitwa Rory Lead, ambaye ameisifia sana na kusema ya kwamba hii gari ukiendesha unaenjoy kinoma noma. E bwana, ndani ya GLS 450D imelala engine ambayo ina lita 3. Hii ni inline 6 diesel yenye horsepower 367. Ila kitu kikubwa kwenye hii gari bwana, engine yake imewekewa kitu kinaitwa ISG, unasema Integrated Starter Generator. Hii ni mota ambayo ina belt inayosaidia engine kuwa smooth, lakini pia kuongeza improvement, lakini pia kusaidia katika ulaji wa mafuta. Na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba kwa galoni moja unakwenda mpaka miles 32. Of course ni kitu kikubwa sana kwa gari kama hii, tena gari kubwa. Sasa unaweza ukajiuliza what's so special kulinganisha na gari zingine, nini ambacho kipo katika Mercedes-Benz GLS ya mwaka 2024 katika upande wa technology, kwa sababu hii ndio sehemu ambayo tunahitaji kujua zaidi. E bwana, kitu kikubwa ambacho kipo hii gari bwana, imewekewa kamera ambayo ukiwa unaendesha yenyewe inachukua umbali mbele kule kwenye barabara na kuskani na kuangalia wapi ambapo kuna tatizo. Kama ikigundua ya kwamba kuna sehemu barabara haipo vizuri, basi inajiandaa Kupita vizuri katika ile sehemu kabla wewe hujafika. Lakini pia teknolojia hii inasaidia pale ambapo ukiwa umenata katika mchanga ama matope iwe rahisi kutoka, kwa sababu inao uwezo wa kunesanesa hivi. Kwa hiyo inakupa nafasi ya wewe kuweza kutoka vizuri ukiwa umenasa hizo sehemu. Hiki ni moja kati ya kitu kizuri sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu Snash Swahili Tech, lakini pia umenifollow Instagram, mimi natumia Snashtz. Usisahau TikTok nipo pia ni Snashtz kama vile kwenye Instagram. Twitter natumia Snashtz, alafu weka namba 1 pale. Hakikisha umenifollow, umegonga like, umeweka comment yako. Naomba nikukumbushe tu ya kwamba kama una event yako na unahitaji MC ambaye atakuwa zaidi ya MC, yani atakuwa host katika event yako, iwe ni kwa ajili ya wedding, music festival, show, awards, ceremony, chochote kile, unaweza ukacheck na mimi kwa sababu nipo kwa ajili yako pia. Just imagine nikiwa katika event yako pale alafu nikaanza kungurumisha, inakuwaje? Check na mimi kupitia namba yangu ambayo ni 0756445759. Anytime check na mimi alafu then nitakuja katika event yako kuhakikisha kwamba inakuwa ni zaidi tu ya tukio la siku hiyo. Karibu sana.
Bwana, hiyo ambayo unaiona hapo ni chuma na ni miguu ya TV, ya hii TV ambayo unaiona hapa. Hii ni inchi 75 ya Toshiba. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Unaweza kujiuliza vipi Maz Communication na Toshiba? Kitu ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba kampuni ambayo inatengeneza products za Hisense ndio ambayo inatengeneza TV za Toshiba kama hii ambayo unaiona hapa. Hii ni TV ambayo ni inchi 75 4K, smart 4K ambayo inatumia operating system ya Vida. Yaani ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, function yake, kila kitu ni kama vile Hisense kwa sababu operating system ni moja tu ambayo ni Vida. Sasa kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa kuhusiana na hii TV, unaweza kujiuliza sasa tofauti iko wapi kama zote zinatumia Vida? Kikubwa ambacho kipo, ukichukua TV ambayo ni Toshiba, Toshiba kitu ambacho wamekiongeza, kuna vitu ambavyo vimekuwa upgraded. Kwa mfano, muona hii ni remote yake. Remote yake ukiwa unaishika una feel kuna uzito wa tofauti kulinganisha na remote zingine, lakini pia hata ukiangalia nature of the material, material yake imekuwa ni imara zaidi. Ila kitu kingine ambacho kipo bwana kuhusiana na hii TV, kioo chake. Ya just imagine ukiwa na hii TV umeweka kama ni sitting room, unaangalia zako kama ni mpira hivi au ni movie, au umeweka ofisini una preview baadhi ya kazi zako, una enjoy sana. Ila sasa teknolojia ambayo ipo ni ya hali ya juu sana. Kuna kitu kinaitwa AI 4K upscaling. Hii maana yake nini? Chukulia mfano unaangalia video ama ni movie, na hiyo movie sio ya 4K ila unahitaji iende katika 4K, basi TV yenyewe automatic ina upscale kutoka katika 1080p kwenda katika quality ya 4K kwa ajili ya kupata picha nzuri. Nzuri ni kwamba ukija kwetu Maz Communications Limited, haijalishi unahitaji PC ngapi, unapata kwa price ya jumla na rejareja. Karibu sana, tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Kongo, lakini pia unaweza kutembelea page yetu ya Instagram @MazTanzania. Karibu sana. Moja kati ya mashine ya heshima sana Toshiba, alafu ni frame.